MOSES KURIA, tunakuambia aje uombe msamaha ikifika jioni. Wanakufuata nyuma, alafu wanasikia maneno yanayotoka kwa kinywa chako ambayo ni harufu mbaya sana kwa high investors. Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi na mimi ni mfanyabiashara katika Nakuru County, na tena mimi ni kiongozi katika hii county, simamia chama cha Jubilee nikiwa organizing secretary. Na ningetaka kugusia hii maneno ambayo inaendelea ya media. As long as the media are doing their work within the code yenye imewekwa na Media Council, wanafaa waendelee kufichua mambo yote yenye inafanyika katika nchi yetu. Na ningetaka kuambia watu wote wa media wako huru kupeana information, any information yenye inasaidia mwananchi na kufichua mambo ambayo inaendelea, sababu hata nchi hata serikali ni ya wananchi. Wananchi wanafaa kujua kuanzia chini kila kitu inatendeka pale. Kwa hivyo venye wenzangu amesema, MOSES KURIA, tunakuambia aje uombe msamaha ikifika jioni. Uombe msamaha kwa media station kwa sababu ya matamshi ambayo uliongea. Na ningetaka kuambia hivi, Bwana Kuria, wewe ni waziri ambaye amekuwa entrusted na mambo ya biashara ya nchi ya Kenya. Unafaa ukienda nje unafikiria mambo ya kahawa, bei ya kahawa itakuwa namna gani, bei ya majani itakuwa namna gani, lakini hao watu unaambia huko nje mambo ya biashara ya Kenya na venye watakuja kunawiri hapa nchini, wanakufuata nyuma, alafu wanasikia maneno yanayotoka kwa kinywa chako ambayo ni harufu mbaya sana kwa high investors. Ningekwambia ubadilishe kuanzia leo, na ningetaka rais, ukiwa cabinet, uonye waziri wako ama kiongozi wote katika serikali kutoa matamshi ambayo inaleta utangamano kwa wananchi wa Kenya, sababu hii serikali inafaa iunganishe Wakenya wote, hata kama walipiga kura wapi ama walipiga wapi, wanafaa waunganishwe wakuwe kitu moja, ili uchumi wetu wa Kenya uweze kuendelea. Hakuna uchumi unaweza endelea watu wakianza kutusiana ama kukiwa na chuki katika nchi. Na ningeomba hata serikali, kuna wafanyabiashara wengi ama investors. Hata kama investor alikuwa pande gani, you are supposed to protect that investor. Na huyo investor akipata confidence ati utampea security, hata economy inakuwa haraka sana. Mpaka kodi kurogota haitakuwa shida kama venye imekuwa hii mswada ati watu wanavutana, hasa anasema anafinyiliwa. Tungetaka wote wakuwe protected, media stations zikuwe protected, every sector of the economy na kila sector, any department ikuwe protected, ili economy yetu iweze kuendelea mbele na uchumi wetu uende kuendelea mbele na peace of the nation. Ni hayo tu kwa leo.